Ni miaka 1830 watu wa mikoa ya kusini waliamua kuacha unyonge na kufanya mapinduzi yaliyowafanya kuwa huru katika nyanja zote za maisha, wakiamini kuwa mpira wa miguu ni damu pamoja na roho. Hivyo Ubelgiji wakaufanya mpira wa miguu kuwa ni utamaduni wao. Oktoba 26 mwaka 1863, Siri Mora, mwanafunzi wa Kiireland, alileta mpira wa ngozi katika chuo cha Josephite huko Mere, hatua iliyopelekea mchezo wa mpira wa miguu kuchukua nafasi kubwa nchini humo baada ya mchezo wa raga ambao ulijizoelea umaarufu wakati huo. 1895 ligi ya kwanza ya soka ya Ubelgiji ilianzishwa na umoja wa vilabu vya michezo mbalimbali uliojulikana kama UBSSA. Muungano huo ulihusisha vilabu vya soka, cricket, basket pamoja na riadha. Uwepo wa George Diaz ndani ya Ubelgiji ilikuwa kama neema kwa taifa hilo, kwani mwaka 1900 aliandaa mechi mbalimbali za kirafiki kwa timu hiyo ya taifa. Dabi ya nchi za chini ni jina lililokuja mara baada ya mataifa ya Ubelgiji na Uholanzi kucheza mechi nyingi za kirafiki, na hadithi tamu kwa jeshi hilo ni kuibuka na ushindi katika michezo minne waliocheza na taifa la Uholanzi, kitendo kilichopelekea taifa hilo kuitwa Mashetani Wekundu. Shirikisho la soka ulimwenguni liliidhinisha Ubelgiji kuwa timu rasmi mwaka 1904 na ilipofika mwaka 1906 taifa hilo likapata nafasi ya kushiriki michuano mbalimbali ya kimataifa. Tayari Ubelgiji wameshiriki fainali la kombe la dunia mara 14, UEFA Euro mara 6 na michuano ya Olympic mara 3. Historia nyingine na kwenda kuandikwa katika nchi ya Ujerumani, nchi iliyojizolea umaarufu mkubwa duniani kwa siasa zake za kidikteta zilizowahi kutokea miaka 1933 chini ya mbabe Adolf Hitler. Hii ni vita ya wanaume 24 katika kutetea bendera za mataifa yao kwenye ardhi yenye kuta kubwa za Berlin, na si mengine bali ni mashindano ya 17 tangu kuanzishwa kwake mwaka 1960. UEFA Euro 2024 yanakwenda kutimua vumbi huku Ubelgiji ikiwa imepangwa kundi E na mataifa ambayo ni Ukraine, Slovakia na Romania kutoka Ulaya Mashariki. Kwa msimu huu Ubelgiji imefuzu kushiriki UEFA Euro kwa mara ya saba mara baada ya kushiriki Euro za mwaka 1972, 1980, 1984, mwaka 2000, mwaka 2016 na 2020. Katika mwaka 1980 na mwaka 2020 Ubelgiji ilimaliza kama kiongozi wa kundi pasi kufungwa mechi yoyote, ili hali Euro ya mwaka 1980 haikuwa na bahati kwao. Hii ni baada ya kupoteza mchezo wa fainali dhidi ya Ujerumani Magharibi kwa mabao 2-1. Ushindi mkubwa ambao Ubelgiji wamewahi kupata katika mashindano ya Euro ni mabao 3-0 mwaka 2016 dhidi ya Jamhuri ya Ireland. Hata hivyo, kikombe hicho cha mabao matatu kiliwakumba taifa la Urusi mwaka 2021, huku sheria ikiwa ni msumeno hukata pande zote. Taifa la Ubelgiji halitasahau fainali za Euro za mwaka 1984 baada ya kupokea kipigo kizito cha mabao 5-0 kutoka kwa Wafaransa. Euro za mwaka 2020 zilikuwa njema kwa timu hiyo kutikisa wavu wa timu pinzani kwa kufunga jumla mabao 7 na kuruhusu bao moja tu, huku jinamizi likiwaandama mwaka 1984 baada ya kufungwa mabao 8 na kufunga mabao mawili pekee. Katika mashindano yaliyopita ya mwaka 2020, Ubelgiji iliishia nusu fainali baada ya kupoteza mchezo wake dhidi ya Italia kwa kufungwa mabao 2-1. Mashetani hao wekundu wameweka rekodi mbalimbali tangu kuidhinishwa na FIFA kwenye ushiriki wa mashindano makubwa duniani. Romelu Lukaku na Thibaut Courtois ndio wachezaji waliocheza michezo mingi zaidi katika fainali za Euro katika historia ya Ubelgiji, wakiwa na rekodi ya kucheza michezo 10. Lukaku pia anashikilia rekodi ya kuwa mfungaji bora wa muda wote wa taifa hilo katika fainali za UEFA Euro kwa kufunga jumla mabao 7. Enzo Scifo aliyekuwa na umri wa miaka 18 ndiye mchezaji mdogo wa taifa la Ubelgiji kuwahi kucheza fainali za Euro, huku Emery Mpenza anashikilia rekodi ya kuwa mchezaji mdogo zaidi kufunga katika fainali za Euro mara baada ya kuifungia timu hiyo katika fainali za mwaka 2000. Lorenzo Staelens anashikilia rekodi ya kuwa mchezaji mwenye umri mkubwa kushiriki fainali za Euro kwa taifa hilo baada ya kuiwakilisha taifa la Ubelgiji katika fainali za mwaka 2000 akiwa na umri wa miaka 36. Julien Kaze anashikilia rekodi ya kuifungia taifa hilo akiwa na umri mkubwa zaidi. Ni fainali za mwaka 1980 zilimshuhudia Kaze akiwa na umri wa miaka 33 akifunga bao dhidi ya taifa la Uhispania. Toby Alderweireld, mlinzi wa zamani wa Tottenham Hotspur ya Uingereza, ndiye mchezaji anayeshikilia rekodi ya kufunga bao la mapema zaidi kwa taifa hilo mara baada ya kupachika bao dhidi ya Hungary mwaka 2016. Guy ndiye kocha aliyeiongoza Ubelgiji kwenye mashindano mawili ya UEFA Euro mwaka 1980 na 1984 na ndiye kocha mzee kuwahi kuiongoza timu ya taifa ya Ubelgiji akiwa na umri wa miaka 61, huku rekodi ya kocha mdogo inashikiliwa na Marc Wilmots katika UEFA Euro ya 2016 na Roberto Martinez ndiye kocha anayeshikilia rekodi ya kushinda katika mechi nyingi katika mashindano ya 2020 akiwa ameshinda mechi nne. Kizazi cha dhahabu cha taifa hilo kikiwa kinakaribia ukingoni, kikosi chenye sura mpya ya Mashetani Wekundu kipo tayari kwa mashindano ya UEFA Euro ya mwaka huu wakiwa chini ya Domenico Tedesco ambaye Mei 28 aliwaita wanajeshi wake kambini. Thibaut Courtois hakujumuishwa katika kikosi hicho kutokana na majeraha, huku pia akiwa na mgogoro na mwalimu mkuu wa kikosi hicho baada ya Kevin De Bruyne kukabidhiwa usinga unahodha wa mashetani hao. Kitu cha upekee ni kwamba Gerard Doku anaonekana kama kiongozi wa kizazi kipya kinachotengenezwa ndani ya timu ya taifa ya Ubelgiji baada ya kizazi cha dhahabu kuishia bila hata kunyakua kombe lolote la UEFA Euro. Furaha ya kwanza kwa mashabiki wa Ubelgiji ni kuona timu yao inafanikiwa kushiriki na kufanya vyema huku wakikabiliwa na upinzani mkubwa kutoka kwa vigogo wa soka katika bara hilo. UEFA Euro 2024 ni fursa pekee ya kuwa sehemu ya mchezo mzima kutoka mechi za awali hadi fainali. Burudani ya kusikia sauti za mashabiki, kelele za viburudisho na hata mazungumzo ya wachezaji wakati wa mapumziko ni inatupa mtazamo kamili wa mchezo wa mpira wa miguu. Hivyo mashabiki wa Mashetani Wekundu, mashabiki wa soka popote pale ulimwenguni, UEFA Euro 2024 nchini Ujerumani si ya kukosa. Makala hii imeandaliwa na kusomwa nami Gerald Kadinya wa SAUTDIGITAL.